Bana Oscar Evodius, nipo mbele ya kamera na mic za AFCON Special. Andrew Nehemia ndiye mchambuzi na nyuma ya kamera ni Amani Poshe Wio. Tupo watatu, ni AFCON ya tatu kushiriki kwa upande wa Taifa Stars kwa maana ya Tanzania mwaka 1980, 2019 na mwaka 2023 ambayo inafanyika 2024 pale Cote d'Ivoire. Bana Andrew, Taifa Stars tumetolewa nje ya michuano ya AFCON ambayo inafanyika mwaka huu pale Ivory Coast. Michezo mitatu, alama mbili, magoli mawili, mechi ya kwanza tumefungwa tatu. Tathmini yako kiujumla kwenye hii michezo mitatu ya Taifa Stars Tanzania?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba tumepambana, tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, lakini bahati kwa kwetu kwa namna ambavyo tumecheza, ukizingatia mchezo wote ambao tumecheza, mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco, tukaja tukarudia tukapiga pia na Zambia. Tumeonyesha kiwango kikubwa mpaka jana tukapigwa na DRC Congo. Bahati pia kwa kwetu ndo hivyo ikawa ni 0-0, hatimaye tukaweza kurejea, lakini vijana wamejituma kulingana na uwezo wao. Plani ya kocha, game plan pia haikuwa mbaya, ni kwa sababu tu ya mchezo. Kwenye mchezo matokeo yapo ambao unaweza ukashinda ukabugizwa, na sisi tunamshukuru Mungu hata kama tumerudi, tumejifunza mengi.
Kuna maendeleo ambayo unayaona kutoka AFCON 2019 mpaka hii AFCON 2023 ambayo inafanyika 2024 pale Ivory Coast kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Maendeleo yapo, ukiangalia ni mara ya kwanza tumetoka tukiwa na alama mbili. AFCON ya kwanza kabisa. Na hili ni jambo la kujivunia kwamba kuna namna ambavyo tumepiga hatua. Tanzania tulikuwa tukikutana na kila timu tunasema kwamba sisi ndio vibonde, lakini tumeweza kuonyesha kiwango kikubwa sana ambacho tumefurahia, japo ndo kama hivyo inauma kweli kutolewa kwenye mashindano haya, na wakati tumekuwa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuonesha kile kiwango au tufike hata robo finali, lakini ndo kama hivyo tumeweza kutolewa japokuwa ni kwa sare. Vijana wamepambana, mjitahidi.
AFCON ambayo inakuja 2025 tuitumie kama kwenda kujifunza kwa ajili ya AFCON ambayo tunaandaa 2027 au tuende kushindana na kutafuta mafanikio ambayo tunayalilia siku zote?
Kwanza kabla sijajibu hili swali lako kwanza, ni kweli tunaweza tukajifunza, lakini tufanye kwanza tathmini fupi kulingana kwamba nini tukajifunze, kwa sababu wachezaji wamekuwa uwanjani ambapo Watanzania tunalalamika kabisa kwamba wanavyocheza wao ni kama vile game plan ya kocha inakuwa haionekani, kwa sababu kama zile pressing za wachezaji zinakuwa zikijikita kwenda nyuma, mpira upo katikati, midfielder anafanya kazi gani? Kazi ya midfielder ni kuhakikisha mpira unaenda mbele. Ikiwezekana anaweza akazuia, ndio akarudisha ile mashambulizi nyuma kidogo, lakini mchezo ambayo imepita, ukiangalia mchezo wa Tanzania na Zambia ambao tumekutana kina Chama kina Musonda, ilikuwa ni mchezo ambao tulihitaji ushindi mkubwa, lakini tumeona kwamba mipira mingi ambayo ilikuwa ikipokelewa pale katikati na wale viungo wale midfield ambao wanacheza pale walikuwa wanarudisha nyuma mpira mingi sana, ambapo ile mipira inaweza ikazaa mambo mengi sana. Ile mpira inaweza ikazaa magoli, lakini vile vile inaweza ikazaa hata faulu ambazo zinaweza zikatuadhibu. Tulishuhudia mchezo dhidi ya Zambia ambapo kona dakika za mwisho kabisa wakaweza kurudisha goli ile pale. Sasa kwamba tunajifunza nini sasa? Makosa yameshafanyika na hatuna namna mpaka sasa hivi. Ni jambo la kujifunza kwa zile timu ambazo tumeziona pale Ivory Coast ambazo zenye viwango, ambazo zina wachezaji wakubwa sana kutoka hapa barani Afrika ambao wanacheza katika timu kubwa huko za Ulaya. Ni jambo la kujifunza kwamba wenzetu wanafanya nini, wanacheza nini, wana discipline kiasi gani ya mchezo uwanjani. Tukifanya hivyo, nadhani kabisa AFCON ijayo tunaweza tukapambana tukafika hatua ya robo finali, hata nusu finali, ikiwezekana hata finali kabisa.
Sawa, nikushukuru sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante. Bwana, huyo alikuwa ni Andrew Nehemia, nyuma ya kamera ni Amani Poshe Wio, mimi ni Oscar Evodius na hii ni AFCON Special. Asante.